Hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Husna's Kitchen, na leo hii nimeungana na YouTubers watatu ili kuwaleteni mapishi tofauti tofauti. Mimi nitafanya pizza ya nyama ya kusaga bila kutumia cheese, Rukia Laltia atafanya mkate wa nyama wa kuoka, Cook with Raniya atafanya pizza pocket na Mapishi ya Zanzibar atafanya omelette bread. Makinikeni nasi hadi tamati. Kwanza kabisa tutaanza kufanya pizza sauce yetu. Kwa hivyo utahitaji nyanya ulizozikata vipande vidogo vidogo, hoho, kitunguu maji na kitunguu saumu, paprika, kisha utazisaga vyote kwa pamoja. Baada ya kusaga utaipika pizza sauce yako. Kisha utafuatilizia kwa kuweka tomato paste. Baada ya kuweka tomato paste, utafuatilizia kwa kuweka tomato ya Peptang ama yote utakaopendelea na utie kiasi chako. Kisha utaikoroga. Na mwishowe utamalizia kwa kuweka dania na ukoroge, na pizza sauce yetu ipo tayari. Katika kutengeneza mkate wetu wa pizza utahitaji unga wako wa ngano kwa takriban vikombe 3 ama 4, hamira pamoja na maziwa. Kisha utaweka vijiko 2 ama 3 vya hamira ndani ya maziwa na ukoroge na uiache kwa takriban dakika 10. Baada ya takriban dakika 10 nitaweka unga wa ngano vikombe 4, kisha nitafuatilia kwa kuweka sukari kijiko kimoja cha chakula, chumvi kijiko kimoja, na nitachanganya kila kitu. Baada ya kuchanganya kila kitu, nitamimina maziwa yangu ambayo niliweka hamira, kisha niuchanganye vizuri na niukande hadi utakapokandika vizuri. Baada ya kukanda, nitafuatilia kwa kuweka mafuta ya uto ya kiasi, kisha niuchanganye vizuri unga pamoja na mafuta. Kisha nitaweka tena mafuta kwa juu na niuchanganye. Baada ya kuchanganya unga wako unatakikana kuwa hivyo, kisha utauacha kwa takriban dakika 20 ama na 30 ili unga wako upate kuumuka, na ufinike uache pembeni. Baada ya takriban dakika 30 unga wangu ndio huu ulivyoumuka. Utahitaji unga wako wa ngano kwa kutengeneza pizza, nyama ya kusaga ya kiasi, pizza sauce, unga wa sima ama unga wa mahindi, mayai mawili, nyanya ulizozikata vipande vya slice, hoho ya rangi ya kijani, ya rangi nyekundu na ya rangi ya manjano, na vitunguu maji ulivyovikata slices slices, na mwishowe unga wa kusukumia pizza yako. Kisha nitakata madonge matatu ya pizza na nianze kusukuma mkate wangu wa pizza. Nitausukuma kwa shepu ya raundi vizuri, kisha nitatumia mkono kwa kupanua unga wangu wa pizza. Baada ya kusukuma unga wangu kwa shepu ya raundi, nitachukua chombo hicho cha chuma na niweke unga hapo. Kisha nitaunyunyiza unga wa mahindi ama unaweza ita unga wa sima. Baada ya kunyunyiza unga wa sima, nitachukua pizza sauce na niitandaze katika unga wangu wa pizza. Baada ya kuweka pizza sauce, nitafuatilia kwa kuweka nyama yangu ya kusaga niliyoipika mwanzoni.
Na ninyunyize kila sehemu ya mkate wangu wa pizza. Baada ya kunyunyiza nyama, nitafuatilia kwa kuweka vitunguu maji nilivyovikata vipande vidogo vidogo. Kisha nitaipamba kwa hoho za njano, za kijani na nyekundu. Baada ya kuweka hoho za rangi ya kila aina, nitafuatilia kwa kuweka nyanya nilizozikata vipande vya slices kama unavyoona katika video, na niziweke ndani ya mkate wangu wa pizza. Na mwisho nitachukua yai moja nilipasue ndani ya kibakuli hicho na nilipige vizuri, kisha nitalinyunyiza juu ya mkate wangu wa pizza kama unavyoona katika video. Unaweza kutumia mayai ama na cheese ukipendelea. Kisha utaweka pizza yako katika oven kwa takriban dakika 20 na degree 180, ama unaweza pia kutumia jiko la makaa ama jiko la gesi. Na pizza yangu ipo tayari kama unavyoona katika video. Nitaikata katikati ili muone ilivyo ndani. Usisahau kuangalia video za wenzangu wengine watatu ili upate kujifunza mapishi tofauti ya pizza na mengineyo, na vile vile kusubscribe katika channel zao. Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmeipenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na kwaherini.